Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni joto mchujo majimboni, wajumbe CCM kuamua leo, Biteko asema ubunge ni kazi ya watu. Naibu Waziri Mwanaidi Lugangira, Alice Kaijage, Asha Baraka wa kwama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari Leo limeandika INEC tunazingatia wazi uchaguzi mkuu, yaeleza sababu kura ya mapema Zanzibar. Habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Majaliwa ataka uwekezaji teknolojia ya umwagiliaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Benki ya Ushirika tangaza neema kwa wakulima. Habari katika ukurasa wa 20. Bajaji 5,000 kutumia gesi asilia. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika askofu akemea ubinafsi kutukuza matajiri. Habari katika ukurasa wa 4. TMA yahadharisha hali mbaya siku 5. Habari katika ukurasa wa 2. Mtafiti aeleza umuhimu wa popo mfumo wa ekolojia. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonyesha waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda akiwa na wanafunzi wa shule ya sekondari Mafiga Morogoro wanaosoma mkondo wa amali katika kilimo chini ya uangalizi wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA, kujionea wanavyozalisha mboga kwa kutumia mbinu shiriki za kilimo cha nyumbani kwenye maonesho Nane Nane katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere mjini Morogoro juzi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na la gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku ya hukumu wasaka ubunge. Majina yaliyopitishwa na kamati kuu CCM mikononi mwa wajumbe wakipigwa kura ya maoni. Vita ya wabunge wa zamani kutetea nafasi zao. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Gabriel Mwang'onda, mchambuzi, ikisema sijajua utaratibu utakuwaje, maana mwaka 2020 aliyeshinda alipigwa chini na kuchukuliwa nafasi ya pili au ya tatu. Sasa hivi sijui itakuwaje. Mchakato mzuri utakaokuwa na ushindani. Habari picha inaonyesha majimbo mbalimbali na ushindani ulivyo. Kinondoni ni Tarimba na Azan, Makambako ni Chongolo na Sanga, Siha ni Mwanri na Molel, Iringa mjini ni Jessica na Msigwa, Sengerema ni Tabasamu na Ngeleja, Nyasa Manyanya na Nchimbi, Vunjo ni Koala na Kimei, wakati Ilongero ni Nyalandu na Igonde. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Miaka 30 ya milima na mabonde uchaguzi nchini. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Walimu wa awali wabeba mzigo wanafunzi wengi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Unajenga nyumba ya kuishi au kujilinda na wahalifu. Habari katika ukurasa wa 20 na ukurasa wa 21. Gazeti hili pia limeandika sababu tatu zaipa matumaini Taifa Stars. Habari katika ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tunatazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele lipata chimbika leo. Wajumbe waamua nani apeperushe bendera ya CCM kuwania ubunge katika majimbo 272. Vita kali kulindima, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbeya mjini vigogo wawili Wanaotajwa kuwa na uzito ni Patrick Mwalunenge aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya na Dr. Mabula Mahande, bingwa wa magonjwa ya moyo. Lakini pia gazeti hili limeandika majimbo mbalimbali na washindani wake, akiwemo Bunda mjini yupo Kambarage Wasira ambaye anashindana na Esther Bulaya, wakati jimbo la Siha ni Dr. Godwin Mollel pamoja na Aggrey Mwanri. Shinyanga mjini ni Patrobas Katambi dhidi ya Steven Masele, Eric Shigongo dhidi ya Dr. Charles Tizeba. Iringa mjini Jessica Msavatavangu na Peter Msigwa. Kinondoni ni Idi Azani na Abbas Tarimba, wakati Makambako ni Daniel Chongolo na Deo Sanga. Sengerema ni Hamisi Tabasamu na William Ngereja. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Yaliyojificha vifo vya wanandoa wapya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Hofu matiti kulala ya kwaza haki ya mtoto kunyonya, habari katika ukurasa wa 5. Wajawazito wazazi kusafirishwa kwa mitumbwi, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika jaji mkuu aonye ucheleweshaji wa kesi mahakamani, habari katika ukurasa wa 3. Niliwanyima fedha polisi wakanipa kesi ya dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumatatu ya leo. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, magumu wanayopitia watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Wanawake waliozungumza na gazeti hili wafunguka mazito, umri hatarishi kwa watoto kuathirika kutokana na utengano watajwa. Takwimu RITA zaonyesha idadi ya wenza kuachana yaongezeka kwa kasi, yatajwa ndiyo chanzo cha usingo madha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 hadi ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nimerudi nyumbani kuomba ridhaa Dr. Biteko, habari katika ukurasa wa 3. Mizengo Pinda taja ufuta kwa zao kinara, habari katika ukurasa wa 3. Nderiananga Stella Ikupa wang'ara viti maalum CCM, habari katika ukurasa wa 20. Waziri Mkuu ataka taasisi ziwezeshwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika NEMC yakumbusha wawekezaji umuhimu wa cheti cha tathmini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Rais Dr. Samia avunja bunge rasmi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika jana Agosti 3 mwaka huu, kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 486 lililotolewa Julai 25 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amevunja rasmi bunge. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Nalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni wajumbe kuamua leo, wadiania wakesha kusaka wajumbe, wenyewe waahidi kufuata maelekezo ya katibu mkuu, mgombea anayekubalika na wananchi kumpa kura. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Majaliwa aagiza wizara ya kilimo kuziwezesha taasisi zana za kisasa, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika wajumbe Kilombero wamhakikishia ushindi Asenga, habari katika ukurasa wa 2. TARURA yakamilisha ujenzi wa madaraja 439 kuokoa bilioni 75 za serikali, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga siku hii leo. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia azindua kituo cha biashara Afrika Mashariki, asema kitachochea ukuaji wa uchumi, aipongeza NBC kufungua tawi, habari katika ukurasa wa 2. Hemedi mgeni rasmi tuzo ya umahiri wa mawasiliano 2025, habari katika ukurasa wa 2. Uongozi wa kweli unahitaji ushawishi chanya, Dr. Abdul Hamid, habari katika ukurasa wa 3. Wajumbe CCM washauriwa kuchagua wagombea wanaokubalika, habari katika ukurasa wa 2.
Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ kuimarisha ubunifu matumizi ya teknolojia za kisasa, habari katika ukurasa wa 3. Ujerumani yasema hali ya Gaza haivumiliki, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukikia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti ya Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Yanga bado mashine hii tu, mabosi wajifungia na mastaa wapya da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fundi yupo kazini, kocha Romain Folz na msaidizi wake wakijadili jambo katika kikao kilichofanyika jana kilichohusisha wachezaji wote wa Yanga. Gazeti limeandika mido mpya Sowah wainogesha kambi, striker Mkenya arudishwa kikosini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. CHAN 2024 ni zamu ya Uganda. Matokeo katika mchezo wa hapo jana ni Kenya 1 DR Congo 0. Jicho la Mwewe na Edo Kumwembe limeandika alianza Kamusoko, Aucho akaendeleza. Habari katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ratiba CHAN leo Jumatatu ni Niger dhidi ya Guinea saa 11 kamili jioni Nelson Mandela, Kampala. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Morocco achekelea mwanzo mzuri CHAN, Kenya Morocco zaanza vizuri CHAN, serikali yajaza manoti Taifa Stars. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rayvanny andika historia CHAN pamoja 2024, habari katika ukurasa wa 21. United kumuuza Hojlund kwa hasara, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.